Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya 31 mwaka B, tarehe 4 mwezi wa 11 2018. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kuwakumbuka ndugu zetu marehemu, tuendelee kuwaombea. Lakini kitu kikubwa kwa siku ya leo ya tarehe 4 katika kanisa la Tanzania bara ni jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji. Ndiyo maana siku hii ya tarehe 4 kanisa zima la Tanzania likiongozwa na mababa, maaskofu, mapadre, watawa wote wa kike na wa kiume na walei wengi, wote wako Bagamoyo. Bagamoyo kilikuwa ni kituo kikubwa ambacho wamisionari wote waliotoka nje kuja kutuinjilisha walipoingilia. Kilikuwa kituo cha kuingilia bara. Kwa ni siku ya pekee kwetu. Na maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji yanatupa hamasa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotutendea kwa kuipokea imani kwa kipindi chote cha miaka 150. Tunatoa shukrani za pekee kwa wamisionari makundi mbalimbali ambayo yalituletea neno la Mungu. Wao au wamisionari walitii neno la Bwana Yesu Kristo aliyesema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa, kama tunavyosoma Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 16. Mashirika ya kimisionari yaliyofika mwanzoni kabisa kuinjilisha Tanzania bara yalikuwa hasa ni manne, lakini ya kwanza matatu tuseme zaidi. Shirika la kwanza lilikuwa ni shirika la Roho Mtakatifu au Holy Ghost Fathers ambao walifika Tanzania bara mwaka 1868. Ndiyo maana ukihesabu miaka kutoka 1868 mpaka 2018 utapata miaka 150 ambayo ndio jubilei hii ya uinjilishaji. Lakini wamisionari waliofuata miaka 10 baadaye ni wamisionari wa Afrika au White Fathers kama walivyojulikana. Na baadaye tena shirika la Mtakatifu Benedikto kutoka monasteri ya Mtakatifu Ottilien huko Ujerumani ambao walifika mwaka 1888, na baadaye walifika Wakapuchini. Lakini haya matatu ya mwanzo ndiyo mashirika ambayo yalikuwa ya kwanza kabisa kuinjilisha Tanzania bara. Wengine ni wazi walikuwa kama nilivyosema Wakapuchini, Wakonsolata, Wapasionisti, Warosmini, Wapalotini, wa Merino na wengine wengi waliofika baadaye. Ili shirika la Roho Mtakatifu kwanza waliingia Zanzibar, wakakaa pale mwaka 1860, lakini baadaye walifika Bagamoyo na kuanzisha misioni yao ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 3 1868. Na pale Bagamoyo walikomboa watumwa, wakawahubiria, wakawafundisha dini, lakini vile vile wakatoa na mafunzo ya ufundi. Na baadaye wakaelekea Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho, Kirema, Rombo Mkuu na sehemu za Kondoa. Na hili kundi la wamisionari wa Afrika wenyewe walianzishwa au shirika lianzishwa kule Algiers, Afrika ya Kaskazini mwaka 1878, na wenyewe hapo hapo mwaka wa 1878 huyu Kardinali Charles Lavigerie akawatuma wamisionari wake Tanzania bara, na walifika Tabora, nje kidogo ya mji wa Tabora, Kwihara, tarehe 12 mwezi wa 9 1878. Na wengine kutokea Tabora wakaenda Mwanza, baadaye Bukoba na Uganda, wengine wakaenda Kigoma maeneo ya Ujiji, wengine Karema kule Sumbawanga. Na kundi la tatu la Benediktini waliingia Tanzania bara kama nilivyosema mwaka 1888. Wao walifungua misioni yao ya kwanza nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam pale Pugu, na walibatiza mtoto wa kwanza kabisa aliyokombolewa utumwani tarehe 1 mwezi wa 5 1888. Na kadiri ya muda ulivyoenda waliendelea kupanua utume wao, wakafika Ndanda, Peramiho, Lukuredi, Mahenge, Iringa, Bihawana kule maeneo ya Dodoma na kadhalika. Na kama nilivyosema, wamisionari wengine walifuata. Kumbe tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi hiyo kubwa ya misionari waliotuletea imani. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani na tuilinde. Masomo Yanayotuongoza siku ya leo ni somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 6, na somo la pili kutoka barua kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa 23 mpaka 28, na somo la Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 34. Tusikilize somo la Injili. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Ndugu zangu, tumesikia somo hili la Injili jinsi huyu mwandishi alivyokuja kumuuliza swali la kumtega. Lakini mwanzo tulivyosikia Injili hii, huyu mtu aliyekuja kumuuliza hili swali alisikiliza mahojiano yaliyokuwepo kabla na akaona jinsi Yesu alivyowajibu vyema. Majibizano yaliyokuwepo ya kwanza kabisa, ukirudi nyuma hii sura ya 12 ya Marko mstari wa 12 mpaka 17, Mafarisayo walikuwa wamemuuliza Yesu kama ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au hapana. Na walikuwa ni swali la kumtega kusudi akisema kwamba msilipe kodi kwa Kaisari, basi wamshtaki kwa Kaisari kwamba anafanya watu wagome kulipa kodi. Yesu akawa amewajibu vema kwamba ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Lakini ukiendelea mstari wa 17 mpaka 27 wa sura hiyo ya 12 ya Marko, Masadukayo ambao walikuwa waamini katika ufufuko walimuuliza juu ya mama yule ambaye aliolewa na wanaume 7, na wakamuuliza kwenye ufufuko ile siku ya mwisho atakuwa mke wa nani, kwa sababu wanaume 7 walimuoa ambao ni ndugu. Lakini Yesu akasema kwenye ufufuko, kwenye uzima wa milele hakuna kuoa au kuolewa, miili yetu ni mitukufu kama ya malaika. Sasa hayo ndiyo yaliyokuwa majibizano. Sasa baada ya hapo sasa kile kikundi kinajipanga tena, kwa sababu wameona Yesu anafuatwa na watu wengi, Yesu amekuwa mtu mashuhuri sana, wafanye nini namna ya kumuondoa? Namna ya kumuondoa ni kumtega katika maswali hayo mawili ambayo ameyajibu vema, wakashindwa namna ya kumkamata. Sasa ndio akamtuma huyu sasa mwandishi amuulize swali na lenyewe la mtego, kwamba katika amri zote tulizonazo walizokuwa nazo Wayahudi, ipi ni kuu kuliko zote? Sasa kwa nini swali hili linakuwa la mtego? Mtego huu uko hapa. Wayahudi waliamini katika mapokeo, lakini vile vile waliamini katika mambo yote aliyoyatoa Musa. Na Musa walimuona ni nabii mkuu na walimuona mkuu kuliko wote kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe aliwakomboa kutoka utumani, lakini vile vile alionana uso kwa uso na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa walijua akimuuliza ni ipi amri kuu kuliko zote, Yesu akisema kilicho kinyume na mafundisho ya Musa au akaongea mambo ambayo labda yatakuwa zaidi alichokisema Musa, basi watapata kumshtaki kwamba yuko kinyume na Musa na hivyo watu wamgeukie. Ndio akamuuliza hili swali, ni amri kuu ipi kuliko zote? Tufahamu kwamba hawa Wayahudi walikuwa na sheria 613, na kati ya hizo sheria 365 zilikuwa sheria za makatazo, usifanye hili, usifanye hili, usifanye hili. Na walifanya makusudi kuzifanya 365 kusudi kila siku mtu aweze kukumbuka moja Some na kuikumbuka. Na sheria 248 zilikuwa sheria zile ambazo zinaagiza mtu ufanye kitu fulani, fanya hili, fanya hili. Kumbe daima walibishana ni kati ya hizo ni amri ipi iliyo kubwa. Sasa Yesu anawapa majibu kutoka kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 18, sala ambayo inatoka kwenye kitabu cha Musa na sala ambayo walisali mara mbili kwa siku wa Israeli. Shema Israeli ndivyo ilikuwa inaitwa. Shema maana yake sikia, na ndiyo inasema kwamba sikia Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Lakini zaidi hapo inasema mpende na jirani yako. Kumbe mtego waliokuwa wamemtega wanashindwa kumkamata. Ndugu zangu, hawa watu walikuwa na nia mbaya ya Yesu, lakini Yesu anawapa majibu yaliyo mazuri bado. Sasa tunajifunza nini kwa haya machache? Ndugu zangu, upendo ndiyo kiini cha maisha ya Kristo, na ni kwa sababu imani yetu kwa Mungu ipo kwa Mungu huyu huyu ambaye jina lake ni upendo, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Yohane. Na upendo lazima utawale maisha yetu, na tufahamu kwamba upendo ni nini? Upendo ni tofauti na hisia. Upendo ni tendo la utashi. Lazima mtu uweke nia ya kupenda, pamoja na kwamba pengine mtu unapenda basi hata bila kuweka nia, lakini upendo sio hisia, na upendo huo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Yesu alipotuambia kwamba tupendane, alisema amri mpya nawapatia, ni amri, sio pendekezo. Kwa hiyo upendo huu tuushike katika maisha yetu, lakini hasa zaidi tuweke katika matendo, na tutaweka katika matendo pale tunapowapenda ndugu zetu wengine tunaoishi nao. Na ndiyo maana hata Yesu alitoa mfano wa Msamaria mwema. Jirani yangu ni nani? Ni yule ambaye ni mhitaji. Na ukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, shida zinazokuwepo, dhuluma, ugomvi katika familia zetu, katika nchi zetu, ni kutokana na kukosa mapendo. Ndiyo maana kama unampenda Mungu na nina imani unampenda Mungu, vile vile uangalie tena upande mwingine ni kwa kiasi gani unampenda jirani yako. Na kwa vile Mungu anatupenda bila masharti, pamoja na mapungufu yetu tunayokuwa nayo, pamoja na madhambi tunayomtendea, vile vile na wenzetu pia inabidi tuwapende hata kama wana mapungufu yao. Kuna mfano mmoja ambao baadhi yenu najua mtakuwa labda mmeshausikia, aliyoutoa rais wa 11 wa India, Dr. Abdul Kalam. Anasema akiwa mdogo, jioni mama yake aliandaa chakula, na chakula hicho kilikuwa ni chapati. Mama alipoleta chakula mezani, alimpa mtoto chapati moja kwenye sahani iliyokuwa nzuri, lakini baba yake akampa chapati iliyokuwa imeungua. Na mama yake huyo Abdul Kalam akaanza kumtaka radhi baba kwa chapati iliyoungua. Baba yake akajibu, mke wangu usiwe na wasiwasi, kwanza napenda chapati zilizoungua. Akala ile chapati akamaliza. Baadaye sasa usiku mtoto anaenda kumwaga baba yake kwamba mpe baraka aende kulala. Akamuuliza baba yake, hivi baba, kweli unapenda chapati zilizoungua? Akasema, mwanangu, angalia, mama yako leo amechoka sana, ametingwa na shughuli, ndiyo maana aliunguza chapati, lakini hakuwa na malengo hayo. Lakini ukumbuke pia mwanangu kwamba chapati iliyoungua ikiingia tumboni itasagwasagwa na baadaye inatolewa nje kama uchafu. Ila ni maneno makali, kama ningelimwambia maneno makali ya kumshutumu, yangelibaki moyoni mwake mama yako muda mrefu, lakini sikufanya hivyo. Tunajifunza nini? Maneno yetu yawe ya mapendo, tuwe tayari kuwapokea wenzetu katika mapungufu yao. Huo ndio upendo, na tumwombe Mwenyezi Mungu kweli atujalie mapendo ya kweli. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na ninazidi kukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe ili ujumbe huu tunapotuma upate moja kwa moja, na tuma ujumbe huu vile vile kwa marafiki zako katika makundi mbalimbali. Na daima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani, na hasa tunaposherehekea tangu mwaka jana mpaka tarehe hii ya tarehe 4 jubilei ya miaka 150 Mungu kwa yote hayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana